Wakolosai 1 mstari wa 9, Biblia inaandika nasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sema na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Ndiyo. Paulo mtume anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kipindi hicho Mungu anamtumia. Anasema haachi kuwaombea Wakolosai hekima na ufahamu wa nini? Wa rohoni. Ndiyo, hasemi ufahamu wa mwilini, ni ufahamu wa roho yako. Sasa tunapoanza kuweka msingi wa hili ili tuweze kuelewa, lazima kuna swali naweza likajitokeza ndani yako. Ufahamu wa rohoni ni nini? Ufahamu wa rohoni ni akili ya rohoni alionayo mtu ya kuelewa mambo. Kwa nini ufahamu wa rohoni? Ni ufahamu wa rohoni kwa sababu Mungu mwenyewe ni ufahamu. Mithali sura ya 8 mstari ule wa 14. Mungu mwenyewe ni ufahamu. Ufahamu ni akili ya rohoni ambayo anaweza akawa nayo mtu ya kuelewa mambo. Methali 8 mstari wa 14 nasema hivi: shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ufahamu ni akili ya rohoni, uwezo wa rohoni, nguvu ya rohoni alionayo mtu kuelewa mambo.